Unasalimika mtazamaji wa Radio Television Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo habari Swahili. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC ikiwa jiji la Bukavu. Na tuanze na habari hizi. Mbele ya wanabunge jimboni Kivu ya Kusini, mwanabunge husika na mambo ya ndani jimboni ajulikanaye kwa jina la Lwabanji Lwasingabo alijifasiria kuhusu kuwepo kwake mnamo swala la Minembwe kwa kusimika kiongozi wa huko, ila vile vile kwa nafasi hiyo alijibu baadhi ya maswali iliyoulizwa nao wanabunge jimboni Kivu ya Kusini. Justin Mwamba alikuwepo kwa niaba ya Ngoma ya Kivu. Ikoje habari hii?
Mbele ya wanabunge jimboni Kivu Kusini, waziri jimboni husika na mambo ya ndani Lwabanji Lwasingabo kajibu ya kwamba amekuwa mwenyewe ambaye ameendesha vitendo kadhaa na pia ujumbe ambazo ameandika. Lwabanji Lwasingabo kasema ya kwamba ni yeye ndiye amezitekeleza kabla ya kuambia wanabunge na waliokuwa humo ya kwamba toka tarehe 15 Oktoba ameandika kibarua kwa ajili ya kutokuweko mtaa wa Minembwe na ambayo sasa imekuwa katika mikono yake liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi. Upande wake mwanabunge ambaye ameanzisha swala ile Matie Alimasi kasema ya kwamba swala yake imekuwa ni ya kugundua hali imekuwa namna gani na pia kupata umuhimu. Atapana msimamo wake itakuwa ni siku ambayo waziri atarudi. Kunako jimbo la Kivu Kusini, Lwabanji Lwasingabo amepewa masaa 72 ama siku 3 kwa ajili ya kupana majibu, na hapo alianzisha swala hilo ataamua ingawaje amesimamisha mahali pale wala ataendelea.
Habari zingine ni kwamba kuhusu elimu, pesa ambazo wazazi watakuwa wakilipa kunako shule mbalimbali za kisekondari na hata za kiprimari bila kusahau za kiufundi tayari zimejulikana. Zimetoka mnamo kibarua kilichowekwa hadharani naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Kasi Ngwabidje na kimoja kutujia kunako Radio Television Ngoma ya Kivu.
Mnamo kibarua hicho, malipo ya masomo ya maternelle ama kipusi imewekwa kwa pesa za makongomani 30,000 kwa mwaka, na kwa trimestri watakuwa wakilipa 10,000 peke yake. Wanafunzi wa kisekondari watalipa mwaka mzima 120,000 kwa mwaka, na kwa trimestri watakuwa wakilipa 40,000, wakati ambapo wale wa kiufundi watalipa kwa mwaka 150,000 na kwa trimestri watakuwa wakilipa 50,000. Pesa hizo zitakuwa zikilipwa kwa kugawiwa mara pili mnamo vitongoji vya jimbo, ila mjini Bukavu, Baraka na Uvira na hata Kamituga watalipa hivyo hivyo. Pesa zote hizo zitakuwa zikipokelewa kwa pesa za makongomani kama walivyopatana viongozi wa shule za kujitegemea na zile za kiserikali. Mnamo kibarua hicho, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini amekataza viongozi wa masomo kulipiza pesa ambazo zinaonekana za kimagendo na sio halali, kama zile za kuhudhuria mtihani, majifunzo, kununua kompyuta, ila vile vile pesa za kununua sare za masomo ama uniform, kama vile pesa ambazo wanasema za kusindikiza dokumenti zao. Vyote vimekataliwa mnamo dokumenti iliyoandikwa na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini.
Habari zingine ambazo tunakuwa nazo mnamo dira hizi za Swahili ni kwamba waziri nchini husika na mambo ya kazi Binene Nkulu pamoja na mwenzake anayehusika na mambo ya madini ambaye ni Willy Kitobo wamekataliwa kusafiri. Hao walionekana wakiondoshwa mnamo ndege upande wa uwanja wa ndege jijini Kinshasa nao watumishi wa Dejama. Mengi Rosini Migabo atakuwa akitujia na ripoti.
Kulingana na duru za karibu na waziri nchini husika na mambo ya kazi, ndege ilipoondoka, wanamemba hawa wawili wa serikali nchini wameombwa kuweza kushuka, kwani walikuwa na kibarua kilichosainiwa na waziri wa kwanza nchini bila kusainiwa naye kiongozi mkuu wa ofisi yake, rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, na ndiyo maana imejulisha ya kuwa kikundi hiki. Duru hiyo hiyo imejulisha ya kuwa kikundi hiki kilichoongozwa naye waziri Nene Nkulu wamesafiri na wanakuwa njiani kwa kujielekeza Kalemie. Mawaziri hawa wawili Nene Nkulu pia Willy Kitobo wanakuwa wa FCC ama Front Commun pour le Congo. Hali hii imejitokeza wakati ambako chama cha FCC na wale wanaokuwa katika uongozi wanakuwa wakipitia mambo mengi humo nchini.
Pamoja na wewe Bi Rosini Migabo, tugusie habari za usalama mdogo wakati ambapo mnamo tarafa la Kabare shirika la raia limefurahishwa na kuwekwa korokoroni kwake kiongozi huyo aliyekuwa na miliki kundi linalosumbua wakaaji anayejulikana kwa jina la Shokano. Aliwekwa korokoroni tangu Novemba 9, alishikwa na jeshi la taifa. Mnamo maongezi na shirika la raia wamesema kufurahishwa na hatua hiyo, huku wakitupia mashada maua viongozi jimboni Kivu ya Kusini. Rosini Migabo tena anaangazia.
Emmanuel Bengehia, presidenti wa shirika la raia Pakabare, amejulisha ya kuwa mpiganaji huyu anayejulikana kwa jina la Shakono pia wanamgambo wake ambao walikuwa chanzo cha usalama mdogo eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini wameshikwa na vikosi vya usalama wakishirikiana na wakaaji wa eneo hiyo. Ameshukuru sana watumishi pia wapiganaji wa wanajeshi wa FARDC humu nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa kazi walioiendesha na kuomba sheria iweze kufanya kazi yake ili mtu huyu aweze kuadhibiwa kutokana na vitendo vyote alivyovitenda eneo hiyo. Kwa wakati huo ameomba kwa wakaaji kuendelea kuhudhuriana ipasavyo nao wanajeshi wa FARDC.
Hiyo usalama mdogo ambao inaripotiwa kwa kila siku hapa Irhambi Katana na mteritwari yote ya Kabare, inaonekana ya kwamba hao warugaruga wangali wengi, na ndio kwa maana tuliwahi kuwashukuru wakaaji wote wa Irhambi Katana na wa Kabare kwa jumla na wa askari wetu wa FARDC kwa kazi ambayo waliweza kufanya pamoja kupitia hiyo ushirikiano kwa kumunasa wanashokano ambaye alikuwa akiambatana na watu wenye kumiliki silaha wa aina mbalimbali. Na kwa hiyo tuliomba hiyo ushirikiano iendelee kudumu, kwani ikidumu sana itatusaidia kupunguza hizo mavisa kila siku za usalama mdogo ambazo ziko naripotiwa hapa Kabare. Utakumbuka ya kwamba msiku ambazo zilipita teritwari zote saba za Kabare ambazo ziko kando kando ya mboga la wanyama ya Kahuzi-Biega ziliwahi kukumbwa na hiyo msalama mdogo. Tunataja groupement ya Bushira ambayo hao watu walifyaturiwa kuple moja risasi na kufariki hapo hapo. Pia mu groupement ya Irhambi Katana wa vijana wawili wa jamaa moja nao waliuawa na hao watu wenye kumiliki silaha. Pia na mtoto aliweza kufyaturiwa risasi naye. Na hiyo yote tunaomba watu waendelee kushirikiana na wa askari jeshi wetu ili hiyo shida iweze kuisha hapa kwetu Kabare na mujimbo zote materitwari zote za Sud Kivu, sababu hiyo shida inaonekana iko nguvu sana. Na tuliwahi kumwomba kamanda wa 33e Region Militaire aongeze idadi ya waaskari, kwani hao watu wangali nazunguruka ndani ya pori ya PNKB na itasaidia kwa kuwanasa wote. Na wa government yetu iangalie, itie pesa kwa kusaidia auditorat militaire yetu ifanye hii mkutano ambazo tunaita ma audience foraine, ili wakaaji wa Irhambi Katana wopeke waone kwa macho gisi hao warugaruga watasamba. Na hiyo audience foraine tuliomba ifanyike pa Irhambi Katana, sababu hao watu waliua watu wengi, walipie mambuzi, walipie manyumba za mingi, walialeve watoto wadogo, na wakisamba kwa kweli hapo Irhambi Katana wakaaji watasikia wanafurahi nao sababu watawaona.
Duru yetu yaendelea kujulisha ya kuwa katika mwezi huu tu wa Oktoba, wanamemba wenye kushikilia silaha wameua watu kwa njia ya kupitia risasi ndani ya kijiji cha Kahungu pia Mabingu. Watu wawili hawa walikuwa vijana wa familia moja na mwingine mtoto mmoja aliyeuawa eneo hiyo kisha kupelekwa eneo isiyojulikana, na huyu alikuwa na umri wa miaka 10.
Mwisho wa kulipa kodi za soko bandia imesemeka mjini Bukavu mnamo kikao kilichokutanisha Polisi pamoja na ofisi yake meya wa jiji la Bukavu Meshake Bilobi Olengabo. Mnamo kikao hicho, baadhi ya maswali yaliongelewa ndani yemo, huku wakidhani kwamba swala la kumaliza soko bandia inaweza ikasaidia hata wale wachuuzi wanaokaa barabarani kwa kuwaepusha dhidi ya ajali mbalimbali zinazokuwa zikiripotiwa mjini Bukavu.
Kwa kumsadiki kiongozi wa polisi mjini Bukavu, Jano Chomba, anajulisha kwamba hatua hiyo itasaidia kumaliza soko bandia, ila vile vile kupunguza ajali ambazo zinaripotiwa kila mara mjini Bukavu. Anajulisha kwamba wachuuzi hao wanaoweka biashara vyao barabarani wataondolewa kimya kimya bila vurugu na watapelekwa mnamo soko mbalimbali za mji. Fabie Binja, presidenti wa sindiketi ya wachuuzi wa soko ya Nyawera, amefurahishwa na hatua hiyo, huku akidhani kwamba itakuwa ikisaidia kumaliza soko bandia mjini Bukavu, sababu wanawake wengi na wachuuzi wanaume wanakuwa hatarini sababu ya ajali.
Na solution yenyewe tuliwaza sisi kama viongozi wa soko ya Nyawera na masoko zote za mji wa Bukavu, tuliwaza kama soko zikijengewa hii maproblème ya marché pirate inaweza kuisha, kwa sababu ukiangalia soko ambazo ziko ndani ya mji wa Bukavu, soko 11 ni soko ambazo zilijengewa tangu wakati ya ukoloni na watu walikuwa wangali wachache ndani ya mji. Mekwa leo watu wamekuwa wengi kupitia shida za mainsécurité ma intérieur, kupitia shida za chômage, kila jamaa zinatarajia kufanya uchuruzi udogo, lakini mahali ya kuifanyizia haiko, na ndio maana tuko naomba wakuu viongozi wachikaze, soko ya Nyawera kijengewa na ingine soko ya Kadutu na ingine moja ya Bagira itatusaidia ili wale wanatokea kule wasikie tena amrie kuterekea biashara ndani ya barabara.
Tujulishe kwamba haijapita wiki 2 tangu ajali iripotiwe upande wa ESGA, ajali iliyopelekea watu watatu kupoteza maisha. Kati yamo walikuwemo wachuuzi.
Tuhitimishe na habari hizi. Kwa ukaribio wa kura kunako ofisi jimboni ya shirika la rahia, Mizo Kabare ambaye ni moja kati ya wanaohusika na kamisheni ya kura alipana baadhi ya masharti ambayo yule anayependa kuwa mgombea anapaswa kuzitimiza, ikiwemo moja ya kuwa mwanamemba wa shirika moja ama nyingine.
Haupashwe kuwa mfanya siasa juu inaonekana kama kuko watu wengi wanafanya ujanja, iko mtu wa société civile leo anakuwa candidat, anaenda huku na huku, kisha na ile inaleta confusion. Ingine ni kusema inabidi ukuwe mwanamemba wa organisation yenye iko membre ya société civile na uko pia mcomposante au uko ku niveau ya manoyau, tuko na tuseme mauye bureau urbain, tuko na manoyau communaux, tuko na mabureau territoriaux, tuko na manoyau ku niveau ya machefferie. Wanafanya mini assemblée générale na pale wanachagua watu 10 wenye watenda kwa assemblée générale, na kule ndani mule msali pour que wewe ujitokeze sa vile utakuwa candidate kungazi fulani fulani, inabidi kwanza composante yako inakukubalia wale watu wa 10 wenye walikuwa délégués kule na wanasinye PV, ndio pale sasa utaweza jitokeza sa vile candidat ku poste fulani fulani.
Tujulishe kwamba uchaguzi kunako ofisi ya shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini itakuwa ikiendeshwa Novemba tarehe 28 mwaka tulimo, kama ilivyoandikwa mnamo kibarua kilichowekwa angani naye kiongozi kwa muda kunako ofisi hiyo Bi Marimi Gani na kimoja kutujia. Na ni kwa habari hizo za shirika la rahia tunakuwa tukihitimisha matangazo habari Swahili kwenye runinga. Shukrani zikuendee wewe uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.